Mwanasheria Wetu.
Sasa hivi mtu haombwi rushwa. Sasa hivi mtu analazimisha atoe rushwa ili apate service.
Sasa ukimpeleka gerezani ataharibikiwa, wewe unamkomesha miaka 30. Kumbe huyu mtu anatakiwa apelekwe hospitalini.
Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtu anayechukua sheria mkononi kwanza kabisa anakuwa anafanya kosa la jinai. Kwa mujibu wa kifungu na 195, adhabu yake ni kunyongwa mpaka kufa.
Mwanasheria Wetu kwenye Supamix ya EastAfricaRadio.
Supamix, Supamix.
Karibu sana katika Mwanasheria Wetu siku ya leo ukiwa nami Anna Sombida. Na leo mwanasheria wetu amezungumzia juu ya sheria inasemaje kwa dereva ambaye anasababisha ajali na kuua watu.
Naitwa Emmanuel Lukashu, ni mwanasheria kutoka Divina Law Firm Attorney. Napenda kuelezea juu ya dereva yote ambaye anasababisha ajali au anayesababisha ajali kwa uzembe akiwa barabarani. Kwa mujibu wa sheria yetu ya trafiki ya barabara na trafiki, ambayo ni sheria ambayo imefanyiwa marekebisho mwaka 2015, ndani ya kifungu namba 41 kinasema kabisa kwamba dereva yoyote yule ambaye anasababisha ajali au amesababisha majeraha kwa uzembe wake, sheria yetu hii hapa imetambua kama ni miongoni mwa makosa ya barabarani. Lakini pia kifungu namba 42 ambacho nacho kinaongea kuhusu uzembe au kwa lugha ya kitaalamu tunaita recklessness, ambapo inaweza ikatokea kwenye mazingira yafuatayo. Anaweza akawa ni dereva anatembea barabarani bila breki, anaweza akawa anakimbia over speed, anaweza akawa anakimbia labda anaendesha dangerous driving, kwamba anaendesha tu gari bila kufuata direction, anasumbua na wengine barabarani, ndani ya kifungu namba 42. Lakini pia kwa kifungu namba 43 ambacho kinaongea kwamba mtu yote ambaye ni dereva anaweza kusababisha ajali tu, lakini pia kuna kosa ambalo linarembana kwamba mtu anaweza akazuia msafara akapaki tu au akazuia watu wengine kutumia barabara. Sheria yetu nayo imetambua kama miongoni mwa makosa ya barabarani. Lakini sasa tuje kwenye adhabu. Kifungu namba 63 kinaainisha adhabu hizi zote. Kwanza na adhabu ya mtu ambaye anazuia msafara au la, au ambaye anazuia watumiaji wa barabara. Kifungu namba 63 kinasema kwamba adhabu yake ni kifungo kisichopungua miaka 3 na faini isiyozidi 100,000. Lakini kwa mtu yote ambaye anaendesha kwenye dangerous driving, ambaye anasababisha wenzake, uzembe wake unasababisha ajali za watu au vifo, adhabu yetu ni kuanzia kwenye faini, anatakiwa alipe faini inayoanzia kuanzia shilingi 15 mpaka 50,000 na kifungo ambacho ni miaka 2 ikisizidi miaka 5, ndani ya miaka 2 mpaka miaka 5. Lakini pia niambia Tanzania kwamba adhabu hizi inaonekana ni ndogo, lakini pia unaweza ukawa umehusanishwa na makosa mengine, kwa sababu hizi adhabu zinaenda kwa pamoja. Pia inaweza ikawa umepewa faini na kifungo kwa pamoja. Lakini pia ukithibitika na makosa haya, pia sheria yetu haijaacha kuonyesha hatua zingine kali. Mojawapo ni kuzuia leseni kwa muda usiopungua miaka 2, maanake utaruhusiwa kuendesha gari barabarani. Na hii hapa isiyo tu kwamba ni kwa ajili ya gari, hata dereva bodaboda naye anaingia huku, au dereva wa pikipiki, na madereva wote ambao wanatumia vyombo vya moto ambao wanaendesha nao wanahusika na sheria hii. Kwa hiyo ni wasihi sana Watanzania kwamba madereva wote kwamba kuwa makini na hili, ingawa hizi sheria bado hazijafanyiwa sana marekebisho kwenye mambo ya faini, lakini ni sheria bado zinaendelea na ni sheria kali pia.
Ni hayo tu kwa leo katika Mwanasheria Wetu. Tukutane tena Ijumaa. Jina langu ni Anna Sombida, lakini pia unaweza kunifollow kupitia akaunti yangu ya Instagram @AnaSombida.
Mwanasheria Wetu kwenye Supamix ya EastAfricaRadio.
Supamix, Supamix.